Kuwapata wafanyabiashara. Najua kwamba kuna maeneo mahususi wameyatenga, lakini baadaye wataiwekea miundombinu ili iweze kukidhi haja kwa ajili ya wafanyabiashara. Nitoe tu mfano mdogo. Nimesema hili kwa sababu kuna mfanyabiashara hapa alisema Mkurabita mnatusaidiaje? Natoa tu mfano mdogo. Kwa Dodoma ambalo kubwa kabisa limetengwa kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo au wamachinga. Liko eneo ambalo linaitwa Bairodi. Ukifika Dodoma saa hizi ni eneo zuri ambalo lina picha kabisa ya kufanya kuwa eneo la kivutio cha kitalii. Wameiwekea miundombinu na hata Mkurabita pale tutakuwa tuna kituo. Tupigeni makofi jamani. Tunafanya biashara kwenye soko la wamachinga Dodoma. Na lengo hili ndio tunashirikiana na halmashauri, naomba nijibu swali. Tunahakikisha pale ambapo wafanyabiashara wanapatikana na sisi tupo, kama wanavyosema CRDB, mlipo tupo. Kokote walioko wafanyabiashara na sisi tupo. Lengo likiwa ni kuwawezesha waweze kukua zaidi kulingana na biashara zao wanazoziendesha. Kwa hiyo kwa hilo tunalitekeleza, na naamini kwa kituo hichi tutaendelea kukitumia, alafu baadaye tutaendelea kutembelea maeneo husika ya wafanyabiashara kwa ajili ya kuweza kutoa huduma mbalimbali. Asante sana.
Kuelimishana hapa, tuelimishane na wanajua nini, kwa sababu sasa hivi tuna bahati sana mkoa wa Pwani, kwa sababu sema ni mkoa wa viwanda, tuna viwanda vingi. Kwa hiyo na mjue kabisa kwamba tuna mahitaji makubwa ya vifaa vyetu tunavitumia, na watu wanatumia pikipiki, tunatumia bajaji. Sasa basi, mtu anayetaka kuingia kwenye biashara laiti akisha kwamba kijana wake ambaye anamuingiza kwenye mpango wa hiyo biashara ya bajaji, pikipiki, akishe ana vitu hivyo.
Muonyesha teknolojia gani atumie, tumeshamfundisha, tumempa ujuzi, ameanza kutengeneza bidhaa yake. Anaipelekaje sokoni? Anaiuzaje? Auze wapi? Mbinu gani azitumie? Yote hiyo ndio tunasema ishu za masoko. Sawa? Masoko ni pana. Bidhaa tunaziona, eh? Kama ni sabuni tunatengeneza, tunaona nyingine ziko kwenye makopo ya chupa za maji, si ziko nyingi sana hizo? Je, ukiipeleka dukani itakubalika?